Naam.
Ulikuwa unatoa usia mwanzo au usia wa nne. Yule sahaba alikuwa kumpiga na kukuta kwamba amepiga yule anasema kwamba amepiga. Ilikuwa ni maumivu na
Naam, salikiri pale Mtume alimuuliza, tumemalizia kisa. Kijana alikuwa anauliza anasema, vipi hukumu ya yule aliyodanganya pale? Si Mtume alimuuliza ma hamalaka ala hadha, kipi kimekupelekea useme uongo huyo, ufanye huyo uongo hivyo? Akatoa ile sababu, akasema nilikusikia siku za nyuma unasema yule ambaye joto lake na lako litagusana, huyo atakuwa miongoni mwa wale watapata rehema zake Mungu siku ya Kiyama. Nimetafuta hicho. Basi. Kwa hiyo Mtume akawa amemsamehe. Naam.
Kwa pili napenda kuuliza sana baadhi ya Mashia.
Na Mungu awaongoze. Naam.
Wanaambia kwa nini hakuna hadithi ya Khadija na Bilal?
Astaghfirullah alazim. Mungu awaongoze. Walishasoma vitabu wakaona kama hamna. Hadithi za Bilal ziko. Ziko tena, na hiyo hutuba mimi nakumbuka nishawahi hata kuitoa mimi. Binafsi nishawahi kuitoa hutuba ambayo nilikusanya zenye niliweza kusanya hadithi za Bilal nilizoziongea karibuni hadithi 9, tena zote sahihi. Zipo nyingi tu. Nyingi. Naam. Kutumia kwa maana ifasiri ni vizuri wengine wastafidi.
Mfano mtu anakuuliza uko wapi?
Naam.
Anasema niko mjini.
Naam.
Wewe lazima kwa
Kwa nini? Tupe sababu. Tupe sababu kwa nini ufiche?
Nataka kusema uongo.
Ha? Au huyo ndio uongo sasa? Huyo ndio uongo. Eh bana, uko wapi? Uko Buyenzi sasa niko Mvile. Ona kama ndio uongo. Ndio maana nimekuuliza kwa nini? Inategemea, kwa sababu hukumu inakuja kutokana na lengo lako na nia yako. Labda huyo anayekuuliza wewe kwa muda huyo hautaki kuonana naye kwa sababu ambazo sheria inakuruhusu. Huyo ananitafuta akija hivi sasa atanipotezea muda. Mfano, na mimi sitaki kupoteza muda kwa sababu na mambo yangu muhimu nataka kufanya. Kwa nikimwambia niko hapa atakuja. Hapo inakubali. Lakini sio biashara ambayo umeenda kurangua sehemu fulani, ingawa unapata wateja, na hiyo hiyo biashara ndio anauza mwenzako. Akaona acha kuulize unarangua wapi, ima mshirikiane, ima umuoneshe, alafu wewe udanganye. La yajuzu, haijuzu, kwa sababu kila mtu ana riziki yake. Yeye kuja kurangua pale unarangua mkauza namna moja, haijao maana ndio atachukua wateja wako. Ni hofu zetu tu. Ni lipi?
Mathalan mtu akaniuliza hii bidhaa imetoka wapi? Nasema imetoka tu hii, sio kugarantia hii.
Ndio hapo hapo panakuja swali, kwa nini ufiche? Hapo ndo tunapataka sasa. Eh bana, hii ni ya Dubai na unajua vizuri umetoka Ruvumera. Kwa nini ufiche? Ndio uharamu wake huyo. Kwa sababu hii nje maana yake unataka kama ina nini? Sio kama uko unamdanganya. La yajuzu. Ikishakuwa ni nje na nje kwa wafanyabiashara na wenye kununua wanajua tofauti. Huyo mlango sio wa kwangu. Lakini kumwambia mtu hii mfano hii simu imetoka wapi? China. Mfano ni mfano ninatoa. Na wengine hii imetoka pengine inatoka ni wapi? Hii naam? Uingereza. Labda hii ni iPhone imetoka wapi? Umarekani. Na wengine anambia hii ni iPhone hii lakini ya Sauza. Uzito ni mmoja. Hapana. Kwa hiyo hata yale mnatuletea sijui ni ya China, sijui ni ya wapi, yako tofauti. Kwa sababu wengine tunaelewa ukinunua bidhaa ya China iliyotengenezewa China inaenda Europe, na bidhaa hiyo hiyo ya China iliyotengenezewa China inaenda Afrika, haziwezi kuwa namna moja. Nadhani hicho kinaeleweka. China inatengeneza kwenda Europe vya high quality kutokana na thamani pia ya pesa yao, na jina ni lile lile wanatutengenezea Afrika kutokana na umaskini wetu. Ndio maana tutapata occasion d'Europe mpaka tukome yani. Na TV tunakuwa tunabadilisha. Naam.
Yeye anataka yaani kila wakati anasema kinachotoka katika sehemu hii moja katika sehemu hii.
Kullu ma kharaja min sabilaini tunkidu alwudu, kila kinachotoka katika moja miongoni mwa njia mbili, njia ya mbele au ya nyuma, kinatengua udhu.
Isipokuwa almaniyu, kama yatatoka bila shahwa. Endelea.
Sasa anauliza sasa, yeye anakuta maji ya shawa yanabakia na
Huyo
maji ya shawa yanabakia, atafanya aje ili ajue ule?
Allahu akbar. Hilo hilo swali aliulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo hilo swali, japokuwa mwenye alimuuliza hakuanza hayo ya huko, na hilo swali aliyoliuliza ni sahaba Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, akasikia aibu kumuuliza mtume. Yeye mwenyewe ndo anasema kuntu rajulan madhian, mimi nilikuwa ni mtu ambaye ninatokwa sana na madhii, matamanivu mnaita mwe, kwa sababu alikuwa na shahwa sana. Akasema fa arsaltu al-Miqdad ibn al-Aswad, nikamtuma nikamuomba sahaba mwenzangu anaitwa al-Miqdad ibn al-Aswad an yasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadha sual, amuulize mtume hilo swali. Mimi nilishindwa kumuuliza limakanati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam indi, kutokana na nafasi ya mtume kwangu. Nafasi ya mtume kwake vipi? Ali alikuwa ni mkwe wa mtume, mke wa Ali ni Fatima binti Rasulillahi sallallahu. Kwa hiyo wana adabu, wana heshima. Mke wangu ni binti yake, alafu nimuulize mzee kama na yani kiadabu haiji, sio kama vijana wa leo wanasukuma tu potelea mbali. Kwa hiyo akamwambia Mikdadi aulize kwamba ninatokwa tokwa na kama mtu anatokwa tokwa na matamanivu, pengine hata yuko anasali anasikia ni aje. Mtume Muhammad sallam akajibu akasema, kabla ya kuingia ndani ya ibada, kama ni sala, kabla ya kuingia ndani ya ibada ahakikishe amejisafisha, amekosha sehemu zake za siri ipasavyo na amepastiri, alafu asali. Kama yatatoka yuko anasali, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, sababu Mungu haikalifishi nafsi zaidi ya uwezo. Na yuko mama mwingine naye alimuuliza Mtume hilo hilo swali kwa usulubu mwingine, akamwambia mimi nina tatizo ya Rasulullah, kila ninaposali nikisujudu tu natokwa na hewa sehemu yangu ya nyuma, nikisujudu tu napaswa kutoka hewa. Kwa hiyo nachoka, nalazimika kukatiza sala, naenda kuchukua udhu. Sasa inakuwa ni mtihani. Mtume naye akamwambia hivyo hivyo, akamwambia kabla ya kuingia ndani ya ibada jiandae kikamilifu, alafu kama hali ni hiyo, hata ikitoka endelea na sala, kwa sababu Mungu haikalifishi nafsi zaidi uwezo. Naam.
Sasa
Yep.
maji ya Zamzam.
Naam. Alisema unamsemea ongo, hiyo hadithi hakuna, lakini hadithun sahihi, Mtume alisema zamzam lima shuriba la, ndo hadithun sahihi. Mtume akusema kwamba ni dawa, alisema zamzam lima shuriba lahu. Zamzam inakwenda sambamba na mwenye kuyanywa kwa nia aliyoyanywa. Ukiyanywa kwa nia yamalize kiwi, juu umesikia kiwi, yatakuwa ni maji kama mengine. Ukiyanywa kwa sababu njaa imekukaba, njaa, acha ninywe Zamzam ili ni nishibe, utashiba. Na ukiyanywa kwa sababu unaumwa, yawe ni tiba, yatakutibu. Imeeleweka eh? Nadhani kwa umeenda dawa eh? Sio Mtume alisema ni dawa, alisema lima shuriba lahu. Zamzam inakwenda sambamba na nia ya mnywaji. Naam. Sina sio vibaya kukusanya nia zote, uyanywe kwa nia ya kumaliza kiwi, kwa nia ya kushiba, kwa nia ya dawa, kwa nia ya kuua maminyoo yote yako mutumbo tumbo, hakuna problem. Naam.
Anaulizia mtu naona mtu nia yake ikawa vizuri,
Unaiona jina nia iko ndani ya nafsi. Kosoa lugha.
au naona wewe basi imani akaruka, imani akaruka, ila kwa nia mtu anaomba kwa Zamzam, imani inaweza kuwa shifa kwake.
Tayib, ndiyo. Naam.
Vipi nia yako kwake?
Ah, ikubali. Ni hiyo nia yako umfunze yeye kwamba kunywa ya maji kwa nia iwe tiba, ndio inakwenda hivi kwenye dini. Ah, wasikia hiyo ni exception. Hiyo ni exception. Ndio maana ya kubali sheria au ni mwehu inakubali hapo, lakini mzima mwenye akili yake hautamwekea nia we.
Lazima nia ajiwekee mwenyewe. Ndio ile innamal a'malu. Naam, twende na huko. Achukue hapo nyuma yako. Alafu hapa tuchukue maswali mawili basi, au kama hakuna tufike tuna swali. Itakuwa ni bora. Yuko hapa, yuko hapa.
Naam, Sheikh, nilikuwa swali.
Naam.
Sasa hadithi ambayo tusomea hapa, arrakibu shaytani.
Naam. Warakibani shaytana wa thalathun rukabin. Naam.
Sasa ikiwa nimesafiri mimi mwenyewe, ikiwa nimesafiri mimi mwenyewe,
Tia hapo kusikia vizuri. Biduni dharura. Naam.
Lakini kwenye ndege tuko wengi, lakini nimesafiri mimi mwenyewe. Vipi na kumekuwa kwa shaytani?
Hapo umeshalijibu. Hilo leo na kazia sio. Umelisikia swali lake? Ikiwa nimesafiri mimi mwenyewe, lakini kwenye ndege tuko jamani, ni yeye mwenyewe tena hapo. Labda Kiswahili kinamsumbua. Chukua kwenye pikipiki, chukua kwenye gari, sinawezekana. Unajua mtu anaenda, mfano mdogo tunapenda kutoa hata vijana wetu makonvoa wanaenda kuleta magari Dar es Salaam. Unasikia ametoka Dar mpaka Bujumbura, yuko wapo shetani tena, shetani kabambi kabisa. Na wanasema kule wanaruhusu mtu mmoja, ndio wanasema kikubwa ni karatasi tu, unaenda kuomba unapewa. Madamu ya ruhusa ipo, chukua. Ni kweli au ni uongo? Sio kama wanaruhusu hiyo, tumesema ni dharura. Kwenye dharura, dharurat tubih almahdhurat, sheria ipo kwenye dharura, ilikuwa ni sheria. Lakini kuamua tu mimi mfano unaamua tu hapa, bwana, mimi naenda zangu Rumonge, ni mfano, na gari lako, alafu unapita labda Kinindo pale, unapita labda Kanyosha kule, na watu wamesimama pale wanasubiri magari, wewe mimi naenda zangu, yani wewe ni shaitani kabambi kabisa, unakatiza. Si mambo uchukue watu ya. Kama unapenda hela wakulipe japo mmoja au wawili, sawa na hii hadithi. Haupendi pesa basi wape lifti, lakini peke yako la, kwa sababu barabara ina mengi, unaweza ukafa hafla. Mjamuona mtu anakufa hafla bila ajali, inakuwa aje sasa? Na haya yalitokea. Mimi nakumbuka na ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuwa ni dereva wa haya maremorki haya. Wakati huyo alipanda peke yake, amemwacha konvoyeri Bujumbura, marema ole kama watu wengine wanamkumbuka. Matokeo kusema waje wajue kama amefariki baada ya siku 3, harufu siku 4 harufu, sababu aliumwa na alikuwa ni diabetic, kama labda alihisi mchoko akapaki gari kama kawaida, akafunga na akalala ndani ya ile gari. So unajua alikuwa na vitanda pale nyuma, kumbe ile kulala ndio ilikuwa mwisho wa maisha yake, kafa. Watu wanaona gari kwenye parking, hawajui kama kuna dereva. Baada ya siku 4 tena wanaziona nzi, ndio wanakuja kuelewa mafunzo ya mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo kila dini ilichoamrisha kina manufaa na sisi duniani kabla ya akhera, na kila dini ilichokemea kina madhara na sisi kabla ya akhera. Na ndiyo maana mtume wetu Muhammad sallam, nitaomba mama zangu na dada zangu watakaofuata klipu hizi wanisamee, kwa sababu kwenye dini Allah subhanahu wa ta'ala amuonee aibu yoyote. Mtume alikuwa muwazi, akasema la yusafiranna almar'a illa wa ma'aha dhi mahrami, asisafiri mwanamke yoyote yule isipokuwa awe na mahram, kwa sababu mwanamke anapokuwa yuko peke yake au ameenda kwenye commerce au ameenda kwenye vacances, anakuwa maana yake yuko kwenye hatari. Na wale wenye kufanya biashara wanajua mengi, ingawa dada zetu mama zetu hawataki kusikia, lakini ni bora aende na mme wake. Haiwezekani aende na mahram, aende na mtu ambaye kwake ni haramu kuweza kutenda naye tendo la ndoa, mfano babake mzazi au kaka yake au mjomba wake, lakini asendi na shemeji yake, asendi na mdogo wa mmewe. La, aliulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil hamu, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhamu maut. Mtume aliulizwa kuhusu bofre, shemeji mnaita nyinyi, yaani kushirikiana. Hii tabia ipo tena, vijana wanazo tabia sana. Yaani ukutana kama vile mdogo wangu mimi mfano, eti umeingia tu nyumbani ukutane kwa namshikashika mke wangu na kaka akifa mimi, Astaghfirullah alazim. Na wengine wanaanika na meno kabisa, sio tatizo, haram la yajuz. Na wengine mnakwenda mbali, binamu la yajuz. Kila mila ambayo inaenda kinyume na dini, wa khairul hadi hadi Muhammad, kila mila inaenda kinyume na dini, tia pembeni, la yajuz. Mtume aliulizwa kuhusu shemeji, akasema ni kifo. Ndio majibu ya Mtume, ni kifo. Anaweza akaja kwa mkubwa wake yuko barazani na shemeji yake na watu wane wanajua yuko na shemeji yake, yuko na shemeji ni kweli wako na shemeji kule ndani, ni kifo, la yajuz abada. Kwa hiyo dini kishakataa imekataa, na madhara yake ndio yale, mtu anaenda kuoa kisha oa, anachukua mke wake, unaona wengine wako saibu, wanakuja na wenyewe atatupa hela, wanamziwia, mara amemvua joho na yeye zoba zoba, anakara zunguruka zunguruka, astaghfirullah alazim, la yajuz. Nadhani tuliwahi kueleza hapa, kuna mtu alipiga watu, ilikuwa ni harusi, aliwatoa meno Buyenzi, sijui kama mnakumbuka. La yajuz abada. Kwa hiyo unapokuwa umeenda kinyume na mafunzo ya dini, madhara ni makubwa. Mwenyezi Mungu atuelimishe mengi ndani ya dini yetu inshallah. Swali la mwisho.
Swali la mwisho. Kwa mtu ameoa. Bahati mbaya
Ulishaoa lakini? Tia kwanza hapo. Ushaoa? Bado. Mpe yule aulize. Chukua. Nilishasema vijana ambao hawajaoa na hasa wanafunzi wangu, kwanza wakaoa alafu ndio waje waulize. Kifo tuulize maswali ya ndoa unajulia wapi? Waje tuwafunze nayo, sio hapo, sio hapo. Naam. Naam. Naam.
Kila nikiamka kusali alfajiri huwa napaka na mwamsha sali, lakini kirudi bado hajasali.
Naam. Haujamuamsha Sheikh. Unamwambiaga aamke lakini hujamuamsha.
Anaamka kabisa, anaikana ambaye nataka nisali.
Ah.
Nenda sala alfajiri. Kiendaga msikitini sirudiaga, nataka na moja kwa moja kazini.
Lakini ukija unakutana akusali.
Niuliza misala na nilisikia vibaya sana. Sasa mimi hapo niko na niamua.
Nifanye aje? Vizuri sana. Mimi na mke kila nikimwamsha kusali, na ndio la mwisho. Anaamka wakati mwingine anakaa kitandani au ametoka. Mimi naenda msikitini, lakini nikirejea au nikienda kazini baadaye nasikia akusali. Wanawake ni madhaifu sana kimaumbile na ni wapungufu wa akili, alisema Mtume wetu Muhammad. Ushauri ambao nitakupa, maadama ile umeshaliona, jitahidi usiwe unaenda msikitini isipokuwa umemsalisha. Tia nia, umuombe Mwenyezi Mungu akuwezeshe. Uliza Bilali msikitini akwambie wanakim na dakika ngapi sala alfajiri. Ukishajua ule muda, mfano wanakim saa 11 na dakika 20, azana inatoka na dakika 55 nadhani saa 10. Wewe azana ikitoka tu ile na 55, kwa ajili ya Allah amka na uhakikishe na yeye ametawaza, umsalishe. Sawa eh? Alafu ukishamaliza kumsalisha, toka zako nenda msikitini ukasali sala ya jamaa. Ile ya kwako umemsalisha utaipatia thawabu ya sunna, na ile ya jamaa msikitini utaipata kama jamaa. Mzoeze hivyo, atazoea.
Inasemekana kama kupatia mwanamke lifti sasa mwanamke ndio kumpatia lifti gari yako.
Naam? Swali lizuri. Umelisikia swali lake? Ingawa tumesema ni la mwisho, lakini mjanja, yani kaingizia yeye. Sasa mtume amesema kwamba mwanamke asisafiri isipokuwa na mahram. Yeye anauliza kumbe haipashi kumpatia mwanamke lifti. Unasikia lugha? Mimi nimesema safari, yeye anasema lifti, lakini acha tulijibu. Mtume wetu Muhammad sallam kwenye hadithi sasa amesema la yakhluwanna ar-rajulu bimra'atin illa ash-shaytanu thalithuhuma. Mtume amesema mwanaume yoyote, kile Kiswahili chenu kibovu rijal, mwanaume yoyote rijal akikaa kando na mwanamke wakawa hao kando sehemu wamebunda ni mgari, wako wangapi? Wawili, basi shaitani atakuwa ni watatu wao. Ili wameeleweka eh? Kumbe ni lifti, sio vibaya, mbebe na wengine, hata wakiwa na wanawake watatu wanne sawa, lakini mwe wawili.
Shaitani akiwaacha mara moja, ukimbeba mara pili atakuja mengine. Au kuanza we, ataanza yeye. Usione ajabu na akakuandikia na message, na utaenda saa ngapi unibebe? Mwenyezi Mungu atulinde na walinde watu wote. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma dini rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika minan nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.